Mwelekeo wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2024/2025, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ itaendelea kutekeleza programu kuu 18 kupitia mafungu 12 yaliyoanzia fungu D01 hadi D12. Fungu D01 makao makuu limepangwa kutekeleza programu kuu tatu, mafungu matano ya idara maalum za SMZ D02 hadi D06 yatatekeleza programu kuu 10, mafungu matano ya mikoa D07 hadi D11 tekeleza programu kuu tatu, na fungu la wakala usajili wa matukio ya kijamii D12 litatekeleza programu kuu mbili. Malengo yatakayotekelezwa na makao makuu. Fungu D01. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia fungu la bajeti la makao makuu ya afisi hii fungu D01 imepanga kutekeleza malengo yafuatayo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Moja, serikali imepanga kuanza ujenzi wa mradi wa kituo cha mabasi ya kisasa na maegesho katika eneo la bwawa la Mwanakwerekwe, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mbili, serikali imekusudia kuhamisha chuo cha mafunzo Kiinua Miguu kwa kuanza kujenga chuo kipya cha kisasa eneo la Hanyegwa Mchana, ambacho kitakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi wasiopungua 1000 na mahabusu wasiopungua 1000 pamoja na miundo mbinu mingine ya chuo hicho. Tatu, kuendelea na utekelezaji wa mradi wa kuimarisha ulinzi na usalama Zanzibar, ambapo umelenga kuziimarisha idara maalum za SMZ kwa kuzipatia vifaa vya kisasa vya kiulinzi na mafunzo zaidi ya kiulinzi ili ziweze kutekeleza jukumu la kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu wakati wote. Nne, kuimarisha utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa ofisi za waheshimiwa masheha awamu ya pili ili kuimarisha utendaji wao na kuruhusu kupatiwa kibali cha kuweza kuajiri makatibu waheshimiwa masheha ofisi hizo zitakapokuwa zimekamilika. Tano, kuratibu utekelezaji wa mradi wa Pemba Kijani unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya kwa miji ya Chake Chake, Mkoani, Wete na Micheweni. Mradi huu lengo lake ni kuwezesha wananchi wa miji hiyo kupata huduma muhimu zitokanazo na kasi ya ukuaji wa miji na uhamiaji wa wananchi mijini. Sita, kuyazindua na kuanza kuyatumia masoko makuu ya Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini, ikiwa ni pamoja na kuwapanga wajasiriamali kwenye masoko hayo ili wasifanye biashara zao katika maeneo yasiyo rasmi na maeneo ya barabarani. Saba, kufanya ukarabati mkubwa wa jengo la afisi kuu ya afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Idara Maalum za SMZ kwa upande wa Pemba. Nane, kuzipatia mamlaka za serikali za mitaa vifaa vya kisasa vya usafi wa mazingira ikiwemo magari kwa njia ya mkopo, pamoja na kuruhusu sekta binafsi kuweza kutoa huduma za usafi wa mazingira. Aidha, mpango mkuu wa usafi wa maji taka na mpango mkuu wa usafi wa taka za vifaa vya umeme utaandaliwa. Tisa, kuzindua na kuanza kutumia mfumo mpya wa kielektroniki wa taarifa za ukusanyaji mapato wa mamlaka za serikali za mitaa ujulikanao kwa jina la ZanMutum. Mfumo huu utasaidia kwa kiasi kikubwa udhibiti wa uvujaji wa mapato na kuyatumia mapato hayo kutoa huduma bora kwa wananchi. 10, kuendelea kuimarisha usajili na uratibu wa jumuiya zisizo za kiserikali Zanzibar kwa lengo la kuhakikisha jumuiya hizo zinatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria za nchi sambamba na kuhakikisha wananchi wananufaika na jumuiya hizo. 11, kuendelea kuboresha huduma za uzalishaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ kwa kuhakikisha viwanda zinazalisha bidhaa bora zenye kuleta ushindani katika soko na kukidhi mahitaji ya idara maalum za SMZ. 12, kuimarisha mfumo wa mafunzo wa idara maalum za SMZ na kuzidisha operation za kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 13, kuanzisha mchakato wa upandishwaji hadhi halmashauri ya wilaya ya Kusini Unguja na halmashauri ya wilaya ya Micheweni kwa kuzingatia vigezo vya kisheria na kasi ya maendeleo katika maeneo hayo. Malengo yatakayotekelezwa na idara maalum za SMZ. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali kupitia mafungu ya bajeti ya idara maalum za SMZ fungu D02 hadi D06 imepanga kutekeleza malengo yafuatayo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. 1. Kuanza maandalizi ya ujenzi wa barabara zote ziendazo katika kambi za idara maalum za SMZ kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. 2. Kuimarisha mazingira ya kazi na makazi ya maafisa na wapiganaji kwa kuendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa afisi, nyumba na mahanga kwa kila idara maalum za SMZ, ambapo mkazo mkubwa ni kujenga majengo makubwa ya kisasa yanayolingana na mandhari na haiba ya maeneo husika. 3. Kuimarisha huduma za zimamoto nchini kwa kununua magari ya zimamoto na vifaa mbalimbali vya kukabiliana na majanga ya moto, sambamba na kuboresha huduma za zimamoto kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa, hususan uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. 4. Kuimarisha upatikanaji wa magari 17 mapya ya kisasa ya zimamoto, boti ya zimamoto na vifaa vingine vya uzimaji moto, ikiwa ni sehemu ya gawio la mkopo kutoka Austria kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 5. Kuboresha ulinzi wa mipaka ya bahari ya Zanzibar, kuboresha hifadhi ya rasilimali za bahari pamoja na kuhifadhi usafirishaji wa magendo. Aidha, serikali itahakikisha boti zote za kikosi maalum cha kuzuia magendo zinafanyiwa matengenezo makubwa na kupatiwa mafuta ya kutosha. 6. Kuboresha huduma za urekebishaji tabia ya chuo cha mafunzo ili kuwafanya wanafunzi wanaomaliza mafunzo kuwa na tabia njema zaidi. 7. Kufanya mageuzi ya utoaji wa mafunzo ya ujenzi wa taifa yanayoendeshwa na Jeshi la Kujenga Uchumi na kuongeza idadi ya vijana na kuhakikisha vijana wanaomaliza mafunzo hayo wanajitegemea ipasavyo. 8. Kuboresha huduma za ulinzi zitolewazo na wakala wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Uchumi na kuweza kuhimili ushindani katika soko la uwekezaji. 9. Kuendelea kuimarisha operesheni za kiulinzi zinazoendeshwa na kikosi cha Volunteer Zanzibar pamoja na kukiwezesha kikosi kufanya operesheni mbalimbali za kuvunja makundi ya kihalifu kwenye maeneo yote ya Zanzibar. Hili litaenda sambamba na kukipatia kikosi cha Volunteer vitendea kazi vya kisasa kutekeleza jukumu hilo. 10. Kuboresha huduma za afya zinazotolewa na vituo vya afya vya idara maalum za SMZ kwa lengo la kuvipatia madaraja na vifaa vya kisasa na kutoa huduma za viwango vya juu kwa maafisa, askari na wananchi. 11. Kulea na kukuza vipaji vya wanamichezo katika idara maalum za SMZ kwa lengo la kushiriki katika michezo ya mashindano ya kimataifa na kujenga afya za maafisa na wapiganaji wetu. 12. Kuendelea kuzijengea uwezo kampuni za ujenzi za idara maalum za SMZ ili ziweze kushindana na kampuni za sekta binafsi katika kutoa huduma za ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. 13. Kuziwezesha idara maalum za SMZ kuandaa miradi ya maendeleo yenye kujiendesha kwa lengo la kuzipatia mapato na kupunguza utegemezi wa bajeti kuu ya serikali. 14. Kukamilisha kufanya marekebisho ya sheria ya idara maalum za SMZ ili kuziimarisha katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali. 15. Kuifanyia marekebisho sheria ya Tume ya Utumishi ya idara maalum za SMZ ili iweze kuwa na uwezo zaidi wa kisheria kusimamia maslahi na utendaji wa kazi za idara maalum za SMZ zikiwa ni sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama. 16. Kuendelea na zoezi la kuyapima maeneo ya kambi za idara maalum za SMZ ili kupatiwa hati miliki sambamba na kuanzisha kambi mpya za idara maalum za SMZ. 17. Kuendelea kukamilisha miradi ya maendeleo hususan ya ujenzi wa afisi, nyumba na mahanga ambayo yalikuwa hayajakamilika. 18. Kuboresha kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili nilirejee. Kuboresha kwa namna ya kipekee maslahi ya maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ katika maeneo yote yanayogusa utendaji wao wa kazi na maslahi yao. Katika eneo hili naomba nimpongeze kwa dhati Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ, kwa namna alivyodhamiria kujenga na kuboresha ustawi mkubwa Wa idara maalum za SMZ ikiwa ni taasisi yenye jukumu kubwa la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Malengo yatakayotekelezwa na tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia afisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na afisi za waheshimiwa wakuu wa wilaya imepanga kutekeleza malengo yafuatayo kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Moja, serikali itaanza kuratibu mradi wa ujenzi wa ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na ofisi za waheshimiwa wakuu wa wilaya ambapo litasimamiwa na ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Mbili, kuimarisha na kudumisha amani, utulivu, umoja na mshikamano katika ngazi za shehia, wilaya na mikoa. Tatu, kushirikiana na sekta mbalimbali za serikali na sekta binafsi kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shughuli zenye tija kwa jamii. Nne, kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika ngazi za shehia, wilaya na mikoa. Tano, kuendelea kufanya usuluhishi wa migogoro inayojitokeza katika maeneo ikiwemo usuluhishi wa migogoro ya ardhi. Sita, kufuatilia utekelezaji wa ahadi na maagizo ya viongozi wetu wakuu wa kitaifa kufuatia ziara wanazozifanya katika ngazi za mikoa na wilaya. Saba, kuratibu na kusimamia shughuli za mamlaka za serikali za mitaa. Nane, kushirikiana na wadau wengine kusimamia utekelezaji wa mkakati wa mpango mkuu wa kupambana na udhalilishaji wa wanawake na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika usimamizi wa mamlaka za serikali za mitaa, malengo yafuatayo yamepangwa kutekeleza. Moja, kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato kwa kukuza mapato na kuzuia upotevu wa mapato katika mamlaka za serikali za mitaa bila kuathiri ustawi wa wananchi wetu. Mbili, kusimamia kikamilifu mikakati ya kuimarisha usafi wa mazingira katika miji yetu. Tatu, serikali za mitaa zitahakikisha zinasimamia na kuitunza miundombinu ya masoko, maeneo ya jasiriamali, bustani na shughuli nyingine za uhifadhi wa afya na mazingira. Nne, kuendeleza zoezi la kuwasajili na kuwaimarisha wajasiriamali wadogo wadogo waliopo Unguja na Pemba. Tano, Baraza la Manispaa Mjini litaendelea kushirikiana na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kutekeleza mradi wa ujenzi wa soko la Mombasa kwa kushirikiana na mfuko, kwa maana kwa kushirikiana na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii. Baraza litajenga upya soko la kwa Haji Tumbo pamoja na kushirikiana na mwekezaji Africab kukamilisha ujenzi wa maduka darajani awamu ya pili. Sita, Baraza la Manispaa Magharibi A limepanga kukamilisha mradi wa ujenzi wa stendi ya daladala Mndo, ujenzi wa soko la Mtoni kwa Kisasi na kuanza taratibu wa ujenzi wa ukumbi wa mikutano eneo la Kidichi. Saba, Baraza la Manispaa Magharibi B limepanga kuanza ujenzi wa soko dogo na milango ya maduka katika eneo la kwa Mchina Mwanzo pamoja na ujenzi wa maegesho eneo la Mombasa sokoni. Nane, Baraza la Mji Kati limepanga kuanza ujenzi wa kiwanja cha kufurahishia watoto eneo la Hanyegwa Mchana na kujenga bustani ya umma ya kisasa katika eneo la Tunguu. Halmashauri ya Wilaya ya Kusini imepanga kukamilisha ujenzi wa kiwanja cha kufurahishia watoto Paje pamoja na kuendeleza ujenzi wa soko la Kizimkazi awamu ya pili na kukamilisha ujenzi wa vituo 10 vya kusubiria daladala. 10, Manispaa ya Kaskazini A imepanga kukamilisha ujenzi wa soko la Mkwajuni na soko la Chaani na kuanza matayarisho ya ujenzi wa soko la Nungwi na soko la Mbuyutende Muyuni. 11, Baraza la Mji Kaskazini B limepanga kuanza ujenzi wa soko la Bumbwini, ujenzi wa soko la Mahonda na kukamilisha ujenzi wa soko la Kitope pamoja na utekelezaji wa miradi midogo midogo ya wadi. 12, Baraza la Manispaa Chake Chake limepanga kukamilisha ujenzi wa bustani ya Mwanamashungi na kuanza ujenzi wa soko la Vitongoji, ujenzi wa soko la Ndagoni pamoja na kukamilisha ujenzi wa maegesho ya gari Tibirinzi. 13, Baraza la Mji Mkoani limepanga kujenga soko la samaki na mboga mboga Kengeja, kutekeleza miradi midogo 9 ya wadi pamoja na kufanya marejesho ya malipo ya soko la Mtambile. Baraza la Mji Wete limepanga kutekeleza miradi ya ujenzi wa soko la Mzambarauni na soko la Kojani Kisiwani. 15, Halmashauri ya Wilaya Micheweni imepanga kuanza maandalizi ya mradi wa ujenzi wa kiwanja kufurahishia watoto Tumbe na kukamilisha ujenzi wa vituo 5 vya kusubiria daladala. Malengo yatakayotekelezwa na Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii kwa mwaka 2024-2025. Moja, ni kuweka namba maalum B1 katika nyaraka ngumu. Mbili, kuendelea kuingiza kumbukumbu Za nyaraka ngumu katika mfumo wa usajili wa kielektroniki. Tatu, kutunga kanuni za ulinzi wa taarifa za usajili wa matukio ya kijamii. Nne, kuunganisha mfumo wa usajili wa matukio ya kijamii na mfumo wa taasisi nyingine kwa ajili ya kuchangia taarifa kwa maana ya data sharing. Tano, kuanza kutumia mfumo wa usajili wa matukio ya kijamii kufanya uhakiki wa vyeti vya kuzaliwa kupitia mtandao kwa maana online verifications. Sita, kufunga mifumo ya kisasa ya kiusalama katika ofisi za wakala wa usajili wa matukio ya kijamii.